Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa mapenzi ya Mungu, nimesema tutapiga mambo ya ukabila marufuku Kenya. Ukabila haiwezi kutawala taifa letu la Kenya. Mimi nitaunganisha jamii zote za Kenya kutoka sehemu zote za Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu. Kutengana jameni ni udhaifu, ukabila ni udhaifu, unaturudisha nyuma. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nairobi, si Nairobi ni cosmopolitan? Si ni taifa la Kenya? Kuna nafasi ya siasa ya ukabila Nairobi hii? Kuna nafasi ya siasa ya ukabila Kenya hii? Wangapi wanasema tuungane jameni, tutembee pamoja, tuungane, tutembee pamoja? Hiyo ndio mwito wangu, na msikuwe na wasiwasi na wale wanapiga kelele. Waswahili wanasema debe tupu haliachi kutika, debe tupu haiwachi kupiga makelele. Sisi tunataka kubadilisha nchi yetu, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tusomeshe watoto wetu wote, tuhakikishe kuna usawa, tupange ajira ya hawa vijana, kila kijana ajitolee, ajenge taifa lake na ajisimamie maisha yake, na tupange mambo ya matibabu. Mambo ya matibabu isiwe ati ni starehe ya watu wenye wako na uwezo na matajiri. Matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, na ndio sababu tumeweka mpango wa universal health coverage ambayo itahakikisha kila Mkenya ataenda hospitali, atatibiwa na atalipiwa na mpango wa SHA. Watu wote waweze kusimama pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tumekubaliana jameni? Mnasema tunatembea pamoja, tunatembea pamoja, tuondoe ukabila, tujenge Nairobi, tuwe na affordable housing, tupange ajira ya vijana, ndio Kenya iende mbele. Bas, mimi niko hapo.